Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Hey, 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 hey. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, ya dunia yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Yes, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Yes. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, kwa hakika sisi tutapita, mambo yote ya ulimwengu yatapita, lakini neno lako e Bwana linadumu hata milele. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tunaomba e Bwana ukatutengeneze kwa neno lako, ule uhai wa neno lako e Bwana ukadhihirike katika maisha yetu. Sema na kila mmoja wetu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kazi zote za giza, mamlaka zote za pepo wabaya hazina nafasi saa hii katika jina la Yesu Kristo. Neno lako e Bwana likapenye kwenye mioyo yetu, likapenye kwenye mifupa yetu, likapenye kwenye nyama za miili yetu e Bwana, na kuleta uzima na kuleta uponyaji na kutuhuisha sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Haleluya. Uko tayari nikuletee neno la Bwana? Uko tayari nikuletee neno la Mungu? Sijakusikia. Uko tayari nikuletee neno la Mungu? Basi vifungu vya maneno ambavyo tunakwenda kuvisimamia vinatoka katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 na mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Mathayo sura ya 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 14, nami nitasoma katika jina la Bwana. Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha kinachobeba ujumbe wetu kina maneno yanayosema, usiwatendee wengine yale usiyopenda wewe kutendewa. Usiwatendee wengine yale usiyopenda wewe kutendewa. Kama ningekuwa mimi ndio naandika ndio wewe, ningesema nisiwatendee wengine yale nisiyopenda mimi kutendewa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nisiwatendee wengine yale nisiyopenda mimi kutendewa. Sasa haya ni moja kati ya mafundisho ya msingi sana ambayo Yesu Alipata kuyafundisha. Kama ningekuwa kwenye ulimwengu wa mambo ya leadership, mambo ya uongozi au utawala, ningeliita ili somo emotional intelligence. Watu waliosoma mambo ya uongozi wanakutana na hilo somo linalosema emotional intelligence. Tunaposema intelligence, sema mtoto huyu ni intelligent sana huyu, intelligent kweli. Maana yake ni? Maana yake huyo mtoto au huyu mtu ana uwezo wa kuelewa, uwezo mkubwa tu wa kuelewa mambo. Ana uwezo wa kujielewa, ana uwezo wa kujifunza, ana uwezo wa kuwaza kwa usahihi. Maana unaweza ukawaza pasipo usahihi. Sasa mtu intelligent ana uwezo wa kuwaza kwa usahihi na kujipatia maarifa na ujuzi. Tuko pamoja? Sitaki kuacha mtu. Ninazungumzia neno intelligence. Huyu mtoto ni intelligent, huyu mtu ni intelligent. Maana yake ana uwezo wa kuelewa, ana uwezo wa kujielewa, ana uwezo wa kujifunza. Akiangalia mambo hivi anajifunza kwa haraka. Ana uwezo wa kuwaza kwa usahihi akajipatia ujuzi na maarifa. Sasa tunaposema emotional intelligence, umeingiza pale neno lingine emotional intelligence. Maana yake kwa Kiswahili cha moja kwa moja wanasema akili hisia. Akili hisia, emotional intelligence. Maana yake nini? Maana yake ni uwezo wa kuelewa, kujielewa, kujifunza kwa usahihi kuhusu hisia zako na hisia za wengine, ili uweze kujitawala na kutowasababishia wengine maumivu kwa vitendo au maneno yako. Bwana asifiwe sana. Tunaenda polepole, nataka unielewe. Tuseme wote emotional intelligence. Ukisikia emotional, maana yake tunazungumzia eneo lako la hisia, ile mihemko. Nani hapa hajawahi kuhemka hemka na mahasira hasira? Nani hapa hajawahi? Wote tumewahi. Mi nimewahi mara nyingi tu. Kama wewe hujawahi basi mi nimewahi mara nyingi tu. Unachemka chemka, unavimba vimba namna hii. Zile ni hisia, emotions. Emotions. Kwa hiyo tunaposema emotional intelligence, ambao watu wanaofundisha mambo ya uongozi wameyatoa humu tu kwenye Biblia. Kama Yesu wakati ule ndio angekuwa sasa, angeweza kulipa ili somo kichwa kinachosema hivi kwamba emotional intelligence, kwa sababu yote haya yametoka kwenye Biblia. Yesu anafahamu, na leo utanielewa vizuri sana. Kwa hiyo emotional intelligence nimesema hiyo akili hisia, maana yake ni uwezo wa kuelewa, kujielewa, kujifunza kwa usahihi kuhusu hisia zako na hisia za wengine. Unajifunza ili uweze kujitawala na kutowasababishia wengine maumivu kwa vitendo au maneno yako. Bwana asifiwe sana. Sasa huwezi kufurahia mahusiano yoyote yawe na mke wako au na mume wako au na vijana wenzako au na rafiki yako au na waumini wako. Hayo mahusiano huwezi ukayafurahia, huwezi ukaona kwamba yana raha kama huna elimu ya kutosha kuhusu namna ya kutumia hisia zako kwa wengine, kwa sababu utajikuta aidha unaumiza hisia za wengine au wewe unaumizwa hisia zako, na kwa sababu hiyo mahusiano yanakuwa vurugu vurugu. Yesu aliona shida kubwa miongoni mwa watu waliokuwa anawaongoza. Aliona shida miongoni mwa wanadamu kwamba watu wanapenda kutendewa wao vizuri, lakini wamekosa msukumo au hisia za kuona kuwa na wenzao wanahitaji kutendewa kama yale ambayo wao wanataka kutendewa.
Tuko sawa sawa? Yesu aliona hiyo shida, na mpaka leo hiyo shida ipo, kwamba watu ni wabinafsi, wanataka wao kutendewa vizuri. Umeona, wanataka wao kutendewa vizuri, lakini wao hawataki kuwatendea wengine vizuri. Kuna mambo wao hawataki watendewe, anasema unaniumiza, unaniumiza, lakini yeye anatenda hayo hayo kwa wenzake. Tusiwatendee wengine mambo ambayo sisi tusingependa kutendewa, au kwa lugha nyingine, tuwatendee wengine mambo ambayo sisi tungependa tutendewe. Ndio maana Mathayo sura ya 7 mstari wa 12 anasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Anaposema hiyo ndiyo torati na manabii, maana yake nini? Wenzetu wengine wanasema hiyo ni golden rule, ni kanuni ambayo ndiyo inatuongoza, kanuni ya msingi, kwamba anaposema hayo ndiyo torati na manabii, maana yake anaposema torati ni mafundisho yote ya Musa, kwamba mafundisho yote ya Musa yanaitwa torati. Lakini manabii ndio unakuta haya yaliyosemwa na watu wengine, kina Mathayo, kina Daniel, kina sijui nani, kina Ezekiel. Kwa hiyo anasema ukamilifu wa yale yaliyosemwa na manabii na yale yaliyosemwa na Musa, hayo yote yanakuwa summarized katika mstari huu mmoja, anaposema hivi, watendeeni wengine yale ambayo ninyi mngependa mtendewe. Maana yake msiwatendee wengine yale ambayo msingependa ninyi mtendewe. Kwa hiyo anasema torati yote na manabii imejikita hapo. Au kwa lugha ya sasa ningesema hivi, ulokole wako wote yani unakuwa summarized kwa hiyo statement moja. Maisha yako yote ya Ukristo yanakuwa yamekamilika kwenye hiyo sentence moja, kwamba usiwatendee wengine yale ambayo kwako unaona ni maumivu, yale ambayo kwako unaona hayafai, usiwatendee wengine. Lakini yale ambayo unaona yanafaa, watendee wengine, kwa sababu hayo ni mazuri. Hiyo ni golden rule, ndio ukamilifu wa Ukristo wetu, ndio ulokole wetu wote umekuwa sum up katika hiyo statement moja hiyo. Nje ya hapo, yani hujielewi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hii ndiyo imebeba na inatoa maana yote waliosema manabii na sheria, yamekuwa yote yamefungamanishwa hapo, yamekuwa summarized hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa niende taratibu. Leo sitaki kuwa na haraka, na nataka unielewe sana kwa neema ya Mungu. Niulize maswali ya msingi ya kutupeleka tunakuelekea kwenye somo letu. Niulize swali la kwanza. Je, umeshawahi kumfanyia mtu mwingine jambo lile ambalo wewe usingependa kufanyiwa? Umeshawahi? Naomba ushirikiano wenu jamani. Nauliza hivi, kuna jambo ambalo wewe ungefanyiwa unasikia uchungu kabisa, unasikia maumivu kabisa, usingependa, upendi, lakini wewe ukamfanyia mwingine hilo jambo. Wewe hapo nakuuliza, unaoniangalia, umeshawahi? Sijasikia vizuri sauti zenu. Umeshawahi? Asante sana. Naenda swali la pili. Swali la ngapi? Mwambie jirani yako swali la pili. Je, umeshawahi kusema maneno dhidi ya mtu mwingine ambayo yale maneno yangesemwa kwako, usingependa hayo maneno yaseme kwako? Umeshawahi kusema maneno dhidi ya mtu mwingine ya kuuzi kabisa, mabaya kabisa, ambayo una hakika yangerudishwa kwako ungesikia vibaya? Umeshawahi?
Ndio.
Mimi siwasikii jamani. Mmeshawahi? Aha, asante sana. Naenda swali la tatu. Naenda swali la tatu. Je, umeshawahi kuwawazia wengine mawazo mabaya, mawazo ambayo kama yangegeuzwa kwako, sasa mimi wananiwazia vibaya tu, wananiwazia vibaya mimi, lakini wewe umeshawahi kuwawazia mabaya? Je, umeshawahi kuwa na mawazo hayo kwa mtu mwingine? Eh? Aha. Swali linalofuata. Kwa nini? Kwa nini? Kama mawazo hayo unayomwazia mtu mwingine yangekuwa ndio wao wanakuwazia, ungesikia vibaya. Kwa nini wewe unamwazia mtu mwingine namna hiyo? Kama maneno yale yale ambayo wewe umeyasema kwa mtu mwingine yamempelekea maumivu, maneno yale yangegeuzwa kwako, una hakika yangekuumiza. Kwa nini unayapeleka kuumiza mtu mwingine? Awe mkeo, awe rafiki yako, awe mwalimu wako wa kwaya, awe sijui mchungaji wako, wawe waumini wako, Kwa nini? Kama vitendo hivyo unavyovifanya kwa mkeo, kwa mumeo, kwa watoto, kwa rafiki yako, ambavyo una hakika vingefanywa kwako ungeumia, lakini wewe umevifanya kwa mtu mwingine. Swali ni kwa nini? Jiulize wewe mwenyewe, jiulize nafsi yako na Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa nini tunawafanyia wengine yale tusiyopenda sisi kufanyiwa? Tukifanyiwa sisi tunaumia, lakini bado sisi tunawafanyia wengine hayo hayo. Waswahili wana msemo wao ambao unasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu. Maana yake ukimfanyia mwingine, nimemkomesha, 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 lakini yakija kwako unalia, wananionea, wananisema vibaya. Wewe uliona uchungu sana, unaona uchungu mkuki ukija huko, lakini kupiga wengine mikuki unaona raha. Unaona ni rahisi sana kupiga mkuki kwa mke wako, kupiga mkuki kwa mume wako. Ukirudi ule mkuki, huna adabu wewe, huna heshima wewe. Nakosa heshima vipi? Si maumivu yale yale tuna mimi niliyoyapata. Sasa nikutafakarishe. Nasema leo naenda kidogo kidogo. Nikutafakarishe baadhi ya mambo ambayo wewe na mimi huenda hatupendi wengine watutendee, lakini sisi tunawatendea wengine. Hupendi kusemwa vibaya. Hupendi kusemwa vibaya. Tena ukisikia unakuwa mkali kweli, lakini wewe ni bingwa wa kusema wengine vibaya. Utawasema huko, utawasema, unasikia raha, tunasikia raha tu. Likigeuzwa moja tu kwako umenuna. Hupendi kudharauliwa, lakini wewe ni bingwa wa kudharau wenzako. Hupendi mke wako wa kudharau, hupendi marafiki zako wa kudharau, hupendi watu wengine wa kudharau, hupendi mume wako wa kudharau, lakini wewe ni kinara wa kudharau wenzio kwa matendo yako na kwa maneno yako. Ukidharauliwa wewe, hivi umenionaje? Unanichukuliaje? Maneno ya siku, unanichukuliaje? Umenionaje? Kwani wewe uliponidharau ulinichukuliaje? Ulinionaje? Ni ule ule tu mkuki tu na nimechomoa namna hii nikageuza namna hii kwako ili upate tu maumivu yale yale. Sasa sifundishi kisasi. Sifundishi kisasi. Nafundisha tu uone concept ya Yesu anachosema kwamba yale mnayopenda nyinyi mtendewe, msiwatendee wengine. Ulokole umekamilika hapo. Nje hapo ulokole haujakamilika. Wewe hupendi kudanganywa, lakini wewe ndio muongo wa kutupwa, mpaka hata mchungaji wako unamdanganya. Hupendi kabisa Mimi sipendi mtu muongo kabisa, sipendi kabisa mtu muongo. Ukipigiwa na wewe simu, niko Mbezi tu hapa nakuja, kumbe huko huko sijui wapi mjini huko. Lakini wewe ukifanyiwa hivyo imekata. Okay. Wewe ukifanyiwa hivyo unasikia maumivu. Hupendi kuchukuliwa mkeo, mumeo. Hupendi, inaleta maumivu, lakini wewe ndio kinara wa kuwafanyia wengine hivi. Nilimuona mama fulani wakati fulani alikuwa analalamika sana, wananichukulia mume wangu, wananichukulia mume wangu, ana maumivu, ana maumivu. Ana maumivu. Wakaja wakatengana na mume wake. Yeye akawa anapeleka maumivu kwa wenzake kwa kuchukua waume wa wenzake. Nikawa najiuliza nasema, huyu si ndio mama aliyokuwa analia kwa uchungu kwamba watu wanafanya nini? Wanamchukulia mume wake. Mbona sasa hapati maumivu yale anapowafanyia wenzake? Sasa kwake yeye imekuwa ni halali sasa. Haoni ule uchungu. Kwa nini tunawafanyia watu yale ambayo yangefanywa kwetu yangetupatia maumivu? Hupendi kukosolewa wewe, lakini wewe ni kinara wa kukosoa wenzio. Hupendi kutokusikilizwa, hawaniheshimu, hawanisikilizi, lakini wewe ni kinara wa kutokusikiliza wenzio. Uchungu ule ule na maumivu yale yale ndio wanayopata wenzio. Hupendi kupelekeshwa, usinipelekeshe. Watoto wa siku hizi wanasema usinipelekeshe. Mbona wewe ni kinara wa kupelekesha wenzako na wenzako walikuwa tu wapole? Bwana asifiwe sana. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo hatupendi watu watufanyie, lakini sisi tunawafanyia wengine. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tunapenda sisi kutendewa. Unapenda kusifiwa, ukisifiwa likichwa hilo. Lakini mbona wewe hupendi kusifia wenzio? Hata mtu angefanya vizuri vipi, unaangalia namna hii, yani umefunga tu mdomo hata kumwambia kwamba ndugu yangu hapo umejitahidi, hongera, umefanya vizuri. Upendi, unasikia vibaya Lakini wewe unapenda kusifiwa, unapenda kusifiwa. Kama unapenda kusifiwa, jua kuwasifia na wengine. Yale unayopenda wewe kufanyiwa na wenzako wanapenda hayo hayo. Unapenda tu kila siku kuambiwa umefanya vizuri, umefanya vizuri. Wewe mbona huwaambii wengine? Unapenda kuheshimiwa, napenda kuheshimiwa. Mtu asipokuheshimu ni nongwa, hawana adabu, hawana nini. Wewe mbona huna heshima kwa watu wengine? Kama unapenda kuheshimiwa, unataka mkeo akuheshimu, na wewe muheshimu mkeo. Unataka mume wako akuheshimu, na wewe muheshimu mume wako. Unataka jirani yako akuheshimu, na wewe umuheshimu, kwa sababu yale unayoyapenda na mwenzako anayapenda hayo hayo. Unapenda kusikilizwa. Anisikilizi, baba fulani anisikilizi, anisikilizi. Wewe unasikiliza? Hawanisikilizi kabisa hawa. Wewe unamsikiliza nani? Mwenyekiti wa kwaya hatusikilizi, nyinyi mnamsikiliza? Mwalimu hatusikilizi, nyinyi mnamsikiliza? Mwalimu anasema watu wangu hawanisikilizi, wewe unawasikiliza? Yale unayopenda wewe kufanyiwa. Mchungaji hatusikilizi, nyinyi mnamsikiliza? Waumini wangu hawanisikilizi, ninyi wewe unawasikiliza? Yale unayopenda wewe kufanyiwa, wafanyie hayo hayo wengine. Yesu anasema hiyo ndiyo Torati na manabii. Ukamilifu wa Ukristo wetu uko kwenye sentensi hiyo moja. Unapenda kusemeshwa vizuri. Ukisemeshwa maneno makali makali, oh, usinifokee, usinifokee. Wewe mbona unafokea wengine? Wewe mbona Wengine vibaya, hutaki hata kufikiri. Lakini wewe unapenda watu wakusemeshe vizuri, wakusemeshe lugha nzuri, wakupetipeti. Kama unayejua hayo, mbona wewe huwasemeshi wenzako vizuri? Unapenda watu wakutumikie, watu wakutumikie, lakini mbona wewe hutaki kutumikia wenzio? Unapenda kupewa, kila siku ukipewa, kupewa. Mbona wewe hutaki kuwapa wengine? Kama unafurahia kupewa, jua na wewe kuwapa wengine. Unapenda kueleweka, kwamba kwa nini hamnielewi, kwa nini hamnielewi? Unataka watu wakuelewe, mkeo wakuelewe unapojenga hoja zako. Mbona wewe humuelewi? Kama kuelewa ni jambo zuri, jifunze na wewe kumuelewa mwingine. Usifikiri tu cha kwako wewe ndio, waelewe na wengine. Unapenda kupendwa. Kanisa lile halina upendo. Unapenda kupendwa. Kama unapenda kupendwa, na wewe wapende wengine, kwa sababu na wengine wanahitaji. Na wengine wanahitaji. Lakini watu wale hawana upendo, hawana upendo. Kwa hiyo unaondoka, si unafanya nini, unafanya nini? Wewe hujitambui, wala hujui Ukristo, wala hujamjua Kristo. Kama unahitaji kupendwa, ujue na wengine wanahitaji upendo wako vile vile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa moja kati ya sababu zinazotufanya tuwafanyie wenzetu mambo ambayo sisi tusingependa kufanyiwa, sababu kubwa ni kuharibika kwa eneo la hisia katika utu wa mwanadamu. Katika utu wa mwanadamu, mambo au maamuzi au vitendo vingi katika maisha vinahusisha sana hisia, eneo la hisia ya mwanadamu. Hisia zikiwa sahihi na tulivu, utaamua na kutenda vema. Hisia zikikosa utulivu na zikawa na upotofu, zitaleta uangamivu, eneo la hisia. Na Yesu anatambua kuwa kati ya maeneo ambayo dhambi iliharibu katika maisha ya mwanadamu ni eneo la hisia, liliharibiwa sana. Na ndio maana mtu anaweza akamtendea mwingine jambo lile lile ambalo akitendewa yeye anaumia, lakini akimtendea mwingine anachekelea, anaona ni sawa, kwa sababu hana hisia, hataki kuelewa maumivu ya mtu mwingine. Ndiyo maana atanena vibaya, atatenda vibaya, atafanya vibaya, kwa sababu hisia zake zimekufa. Unaweza kumtendea mtu kitu kibaya na usisikie vibaya na usijali. Umepoteza hisia za kujali maumivu unayosababisha kwa mkeo. Umepoteza hisia za kujali maumivu unayosababisha kwa mmeo, maumivu unayosababisha kwa jirani yako. Umekosa hisia za kujali, kuona kwamba vitendo vyangu hivi vinamuumiza mke wangu, vinamuumiza mwenzangu, vitendo vyangu hivi vinamuumiza mme wangu, vinamuumiza mwenzangu. Hisia zimekufa, zimekufa kwa sababu ya dhambi. Sasa ili kuliweka sawa jambo hili, Yesu anasema kipimo cha kuwatendea wengine au mambo ya kuwatendea wengine au maneno ya kuwaambia wengine lazima yapimwe na hisia zako. Neno au jambo unalomrushia mwingine, kabla hujafanya hivyo, lielekeze kwanza kwako. Ukiona unapata maumivu, ujue hilo halifai kuelekeza kwa mwenzako. Tuko sawa sawa? Yaani ukifikiria kwamba unataka kumrushia mtu neno au unataka kusema mambo ya mtu, ukatafakari ukasema hivi, Ndio mimi ningekuwa nasemwa hivi, ningefurahi. Unaona, hapana, ningepata maumivu sana. And then unachukua hatua. Hivi kama mimi ndio ningefanyiwa hivi ninavyotaka kumfanyia mume wangu, ninavyotaka kumfanyia mke wangu, ninavyotaka kumfanyia jirani yangu, kama ningefanyiwa mimi, kama ningeambiwa mimi maneno yale, kweli ningekuwa nachekelea, ningefurahi? Unaona, ningeumia. Basi unaacha kumtendea mwingine, au unachagua namna nzuri ya kumwambia au ya kumtendea isiyoleta maumivu kwake. Vinginevyo utakuwa hujielewi. Kama wewe ni Mkristo au ni mfuasi wa Yesu, utakuwa hujielewi. Yesu anasema hivi, tumia hiko kama kipimo, tumia hisia zako kama kipimo. Kabla hujamtendea mwingine, rudisha lile jambo kwenye maisha yako, alafu sikiliza hisia zako zinasemaje. Hisia zako zikifurahia, ujue hilo jambo ni sawa. Lakini hisia zako zikishakwambia kwamba hilo si jambo jema, usimfanyie mwingine. Usimfanyie mwingine. Sasa hisia kama nilivyosema ni eneo ambalo lina mihemko. Hisia inatengenezwa na mitazamo. Hali yako ya kuona huko kwenye akili, unavyotazama mambo, unavyowaza, unavyofikiri. Ukiwa na mawazo potofu na mitazamo potofu juu ya watu, na hisia zako zitakuwa potofu. Kwa mfano, mke wako kachelewa kurudi, mawazo yako yameshawaza vibaya, hisia mitazamo yako imeshakuwa mibaya, fikra zako zimeshakuwa potofu. Kwa hiyo hisia zako zinakwenda kuwa mbaya. Kwa hiyo atakaporudi hutataka maelezo mengine yoyote, kwa sababu tayari umeshakuwa na hisia potofu. Utaanza kupiga, utaanza kurusha matusi, utaanza kusema hivyo unavyosema, kwa sababu mitazamo ulionayo imekwisha haribika. Mtazamo ulionao juu ya mwalimu wako, mtazamo ambao mwalimu anao juu yako wewe, mtazamo ulionao juu ya mchungaji wako, mtazamo mchungaji ulionao ndio unatengeneza hisia kwamba mimi hanipendi, mimi si, kumbe ni mawazo yako tu, ni mitazamo yako tu. Kwa hiyo imekwenda imeharibu eneo la hisia. Ilipoharibu eneo la hisia, ukapata maumivu kule ndani. Mwisho wa siku ukasema mimi siimbi kwaya. Mwisho wa siku ukasema mimi siji kanisani. Mwisho wa siku ukasema lile kanisa halina upendo, mimi naacha. Kumbe ni fikra zako tu ambazo sio sahihi, ni mitazamo yako tu ambayo sio sahihi, ikakujengea hisia mbovu. Matokeo yake ukafanya maamuzi mabovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikupe mifano michache. Nikupe mifano michache. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari ule wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 9. Daudi anasema namna hii. Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama, Daudi anataka kukudhuru? Tazama, leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema sitaki kunyoshea mkono wangu juu, sitaki kunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Unaona, Mfalme Sauli amepelekewa maneno na watu, na yale maneno yalikuwa ya uongo, na yale maneno yakaenda kuharibu eneo la hisia za mfalme. Watu wakamwambia, Daudi anataka cheo chako, na kwa sababu hiyo anataka kukuua. Wakampa mtazamo wa uongo, wakampa mawazo ya uongo, Wakampa fikra za uongo, na matokeo yake hizo fikra potofu, mawazo potofu yakaenda kuharibu hisia zake. Zilipoharibu hisia zake, akaanza sasa kutaka kutenda matendo ya kumdhuru Daudi, ambayo matendo yale yale angefanyiwa yeye mfalme asingekubali, angesikia maumivu. Lakini kwa sababu hisia zake zimekwisha kuharibiwa, haoni maumivu kwa kile anachokwenda kumfanyia Daudi. Anasema huyu nitamuua tu, huyu nitamuua tu. Kwani mfalme, wewe wakikurushia mikuki, wewe hutaumia? Nitaumia. Kwa nini umuue Daudi? Hata tuchukulie basi kweli kakosea, kwani kukosea kwake ndio sababu ya kuuawa? Kwa hiyo mfalme anataka kumfanyia Daudi kitu ambacho angefanyiwa yeye asingekubali. Kwa nini anafanya? Kwa sababu hisia zake haziko salama. Hisia zake haziko salama, ndio maana haoni yale maumivu anayotaka kumpelekea Daudi kwa kumrushia mkuki, kumua. Daudi anamwambia mfalme, kwa nini unasikiliza maneno ya watu hawa waongo kwamba mimi nataka kukuua? Tazama jinsi ambavyo Bwana amekuweka mikononi mwangu, lakini mimi nimesema hapana, sitanyanyua mkono wangu nimguse masihi wa Bwana. Ninakuheshimu, lakini wewe umeruhusu hisia zako kuharibiwa. Matokeo yake huna huruma juu yangu. Matokeo yake unaona sahihi unachotaka kunifanyia. Nataka nikwambie namna hii, hisia zako zimeharibiwa na maneno. Hisia zako zimeharibiwa na maneno ya uongo uliyosikia. Hisia zako zimeharibiwa na vitendo vingine viovu. Matokeo yake unayomfanyia mumeo huoni kama ni maumivu kwake. Unayomfanyia mkeo wala huoni kwamba unamuumiza, kwa sababu yale yale unayomfanyia yangefanyiwa kwako, ungeanza kulalamika, ungeanza kuona maumivu. Maneno unayomweleza mmeo au mkeo huoni kwamba yanamuumiza, kwa sababu hisia zako zimekwisha kuharibiwa. Lakini ungetulia, ungeona maneno yale yale uliyomwambia mmeo yangerudishwa kwako, ungesikia maumivu yake. Maneno yale yale unaomwambia mkeo yangerudishwa kwako, ungesikia maumivu yake. Lakini kwa nini husikii maumivu? Kwa nini husikii vibaya unapotoa hayo maneno kwa mwenzako? Kwa nini husikii vibaya unapomtendea hivyo vitendo? Kwa sababu huna hisia tena, hisia zako zimekufa. Ndio maana unaona sawa tu unachokifanya. Yesu anasema yale mnayopenda wengine wawatendee, watendeeni hayo hayo. Maana yake yale msiyopenda wengine wawafanyie, kwa maana kwamba yatawaumiza, msiwafanyie wengine. Yale maneno ambayo hata nyinyi hamyapendi kwamba yangewaumiza, msiwanenee wengine. Anasema hiyo ndiyo Torati na manabii. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Sasa anza kukumbuka, kwa sababu ulinijibu maswali yangu yale mwanzo. Anza kukumbuka, ni nani uliomuumiza kwa maneno yako? Ni nani uliomuumiza kwa matendo yako? Ni nani uliomuumiza kwa fikra zako? Kama hayo yangerudi kwako, wewe ungekuwa salama. Kwa nini uliyapeleka kwa mume wako? Kwa nini uliyarusha kwa mkeo? Kwa nini uliyarusha kwa rafiki yako? Kwa nini uliyarusha kwa jirani yako? Mimi nakwambia ni saa ya kumwambia Bwana nihurumie. Sikuona kwamba mwenzangu anaweza kuteseka. Sikuona na kujua yale maumivu ambayo mwenzangu angeyapata. Nikasema tu, nikafanya tu. Hisia zangu zimekufa. Kwa hiyo sikumjali mwenzangu, nikamuona kama mnyama tu. Ndio maana nikarusha mkuki namna hii. Na ndio maana watu wanasema mkuki kwa nguruwe. Maana yake niliponena lile neno ni kama nilimuona mke wangu ni kama nguruwe, nikamrushia mkuki ule. Ni kama nilimuona mme wangu ni kama nguruwe, nikamrushia ule mkuki wa maneno. Lakini mkuki ule ule ungekuja kwangu, ningeyapata yale maumivu. Daudi anasikitika sana. Anaambia mfalme, kwa nini mfalme? Kweli mambo haya yangefanywa kwako ya kutaka kuondolewa uhai, wewe usingesikia maumivu mfalme, usingesikia maumivu. Kwa nini unataka kuniua? Kwa nini unamtukana jirani yako? Kwa nini unamtukana mke wako? Kwa nini unamtukana mume wako? Matusi hayo yangeletwa kwako, wewe ungejisikia raha?
Ni maswali very simple, very simple. Sasa wengine huwa wanatoa excuses za kipumbavu. Kanikosea, yani mtu kukukosea sio tiketi ya wewe kumtamkia hayo maneno unayotaka kumtamkia au kumfanyia hicho unachotaka kumfanyia. Hapana, Yesu hajatufundisha namna hiyo, hajatufundisha namna hiyo, hajatufundisha namna hiyo. Kwa sababu hata wewe ungemkosea mtu mwingine, bado hitaji lako ungetaka huruma za yule uliyemkosea. Kwa nini wewe usione kwamba huyo aliyekukosea anahitaji huruma zako? Kama ni mkeo, kama ni mumeo, kama ni rafiki yako, kwa nini usione anahitaji huruma zako mpaka unataka umkomeshe kwa maneno, umkomeshe kwa vitendo, umkomeshe kwa nini? Utafaidika nini? Yesu anakataa, anasema a, yoyote yale mazuri ambayo mnapenda watu wawafanyie, wafanyieni na wengine, hata kama wamewakosea au hawajawakosea, wafanyieni mazuri. Ndio maana sehemu nyingine anasema msilipe ovu kwa ovu, msilipe, hapana. Nikawa naangalia mfano ule mwingine kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 35 kuendelea kule, wanafunzi wako kwenye boti na Yesu, na Yesu ndio aliwaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Walipofika katikati, bahari ikaanza, upepo ukavuma, dhoruba ile, na Yesu akawa amelala tu huko, anasema chini ya shetri, amelala tu. Wanafunzi kwa sababu walikuwa hisia zao zimekufa, walitoka wakamkosea Yesu adabu sana. Wakamwambia, wewe bwana mkubwa, huoni kwamba tunaangamia? Kwako si kitu kwamba tunaangamia, wewe umelala tu wakati sisi tunaangamia. Yalikuwa ni maneno ya kijeuri, maneno yenye utovu wa nidhamu. Unamwambiaje Yesu maneno ya namna hii? Lakini ni kwa sababu gani? Walikosa hisia zile kwamba hivi maneno haya yenye kukosa adabu tunapomwambia Yesu, tungeambiwa sisi ingekuwaje? Lakini Yesu hakujali, akanyanyuka, akaukemea upepo, akatuliza bahari, akawauliza tu, imani yenu iko wapi? Imani yenu iko wapi? Nataka nikuonyeshe tu kwamba Yesu anataka tujali sana hisia za wengine na tujue namna ya kutumia hisia zetu katika kushughulika na mambo kwenye mahusiano. Ndio maana somo hili linaitwa emotional intelligence, namna ya kudili na emotions zako, hisia zako, kuzitawala na kuto kuziachilia kuumiza wengine. Kwa sababu nikwambie hivi, ukishughulika na kosa la mtu aliyekukosea katika namna ambavyo utaumiza hisia zake, jua kwamba unatengeneza vidonda kwa yule mtu, na hivyo vidonda vitakugharimu wewe, kama ni mumeo let's say, au kama ni mkeo, au kama ni kwenye kwaya. Mpo hapa miaka 20 mingapi? Mko hapa miaka 20 mingapi? Mtaendelea kuishi tu. Kwa hiyo unapoamua kupeleka maneno makali, unapoamua kupeleka vitendo viovu, unatengeneza magonjwa kwenye hisia za mwenzako, unatengeneza vidonda, na vile vidonda vitakuwa vinavuja damu bila wewe kujua. Na huyo mtu unaendelea kuishi naye kama mmeo, unaendelea kuishi naye kama mkeo, unaendelea kuishi naye kama mwanakwaya mwenzako, lakini ushamtengenezea vidonda. Usitatue tatizo katika hali ambayo utatengeneza tatizo kwenye nafsi ya mtu mwingine. Hapana. Tulia, muulize Mungu, mwambie namsahihishaje ndugu yangu katika namna ambavyo haitamletea na yeye maumivu, ili tuendelee kuwa wenye afya. Lakini mtu kakosewa, anafikiri matusi ndiyo yatakwenda kutatua lile tatizo. Anaporomosha, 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 anaporomosha bila kujua yale matusi yanaenda kutengeneza vidonda vingine kwenye moyo wa mwenzake. Ikitengeneza vidonda, kwa hiyo vidonda vile vitaleta athari kwenye mahusiano. Wewe unakaa naye unamuona yuko sawa kwa nje, lakini ndani ana vidonda vya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya maneno yako. Acha.
Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako usimtengenezee vidonda. Ulivyo navyo vinakutosha, usitengeneze vingine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Wataalamu wanasema hivi, hisia zinafanya kazi mara 1000 kuliko akili, dhidi ya akili. Ndiyo maana jambo lolote unalolisema katika hisia au mihemko linakuwa halina busara, linakuwa halijengi, na baadaye linakuletea majuto. Jambo lolote lile utakalolinena au utakalolitenda ukiwa una mihemko, lazima likuletee majuto, kwa sababu hisia inafanya kazi haraka mara 1000 kuliko akili. Ndiyo maana Biblia inatushauri hata kama umekasirishwa, umetendewa jambo ovu, usijibu neno, usifanye tukio lolote mpaka kwanza umetulia, akili zako zimekurudia. Pale ndipo unaweza ukafikiri ukasema, lakini hata nikimfanyia hivi, je, hivi ninavyomfanyia inatatua tatizo gani? Hivi ninavyomfanyia ningefanyiwa mimi ingekuwaje? Unajikuta unaacha, unatafuta namna bora ya kumwelimisha mwenzako. Lakini kama unataka kusema au kufanya au kutatua mambo saa ile ambayo ndio una mihemko, nataka kukwambia utakuja kujuta. Utafanya vitu vya ajabu, kwa sababu saa ile wewe huna akili, saa ile wewe ni kichaa. Mtu yoyote mwenye hasira na mihemko, saa ile yeye ni kichaa. Kwa hiyo lolote atakalolisema, atakalolitenda, yani amefanya bila akili, amefanya kwa upumbavu, kwa sababu sio yeye. Hisia hizo. Ndio maana lazima ujue namna ya kutawala hisia zako, namna ya kuzicontrol, lazima ujue. Vinginevyo kila siku wewe utakuwa mwenda wazimu, kila siku. Kila siku wewe utakuwa mwenda wazimu, kule nyumbani, kama ni huku kanisani, mkishakaa tu umelipuka taze, hey, kichaa chake kimeanza yule. Huwezi kujituliza ukasema kwamba, yani ukirushiwa kidogo tu umeshalipuka, hey, kichaa kimepanda huyo. Tuliza kichaa chako. Kila mtu akilipua kichaa chake humu ndani tutakaa? Hatutakaa. Wewe mwanamke ukilipua cha kwako na mwanaume akilipua cha kwake mtakaa? Tuliza vichaa vyenu, tumieni akili. Tumieni akili. Bwana asifiwe sana. Kwani unafikiri unacheka, unafikiri humu ndani wote wamejaa mamento humu. Humu ndani sisi wote mamento. Humu ndani mimi nakwambia kuanzia madhabahuni mpaka kule wote ni mamento. Isipokuwa vichaa vyetu vimefanya nini? Vimetofautiana. Vimetofautiana. Kwani unafikiri? Kwani unafikiri nikwambia unafikiri? Unafikiri? Unafikiri kwa nini watu wanasusa susa kuimba kwaya nini? Kichaa kile. Kile ni kichaa. Kikitulia namna hii unamwona huyo karudi, karudi, karudi kaingia. Kikipanda namna hii, sasa mimi siimbi. Ujue hicho kimelipuka hivi. Kimelipuka. Kikipanda kichaa kule nyumbani unasikia mimi leo kanisani siendi. Bwana wewe si uvazi, siendi. Ujue kifanya nini? Kikitulia namna hii atasema, lakini sikwenda kanisani sasa kwa sababu gani? Kwani mimi niligombana na Mungu au niligombana na mke wangu? Au mimi niligombana kwani mimi sikuwa, yani ujue pale sasa akili zake zimemrudia. Ukiliona limesusa chakula, ujue kichaa kimefanya nini? Wewe usishughulike naye, mwambie Mungu tu kimoyo moyo, Baba naomba tuliza hiki kichaa katika jina la Yesu. Najua tuliza hiki kichaa, kitarudi, atatafuta chakula mwenyewe tu atakula na atajiona kwamba hakufanya sahihi. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako tuliza kichaa chako. Yes. Sasa kwa sababu eneo la hisia liliharibiwa na dhambi, mwanadamu hana utayari wa kumsaidia mtu mwingine. Hana utayari. Kwa hiyo akikosewa na mtu hafikirii namna ya kumsaidia, anafikiria na yeye namna ya kumpiga. Umeona kwamba kanikosea, nitamkomesha, nitamkomesha. Lakini angekuwa kwenye akili zake akajiuliza kwamba mimi ndio ningekuwa mtu ambaye nimemkosea yule, nikakomeshwa namna hiyo, nisingepata maumivu. Anaona angepata maumivu. Unajikuta zile hasira zako zinatua, unamwambia mimi nimekusamehe. Naambia nimekusamehe.
Uliniumiza sana, lakini nimekusamehe na mimi sitaki kurudisha maumivu kwako. Nimekubali kubeba hayo maumivu ili wewe ubaki kuwa salama. Bwana asifiwe sana. Huo ndio Ukristo. Yesu anasema hiyo ndiyo Torati na manabii, ndio msingi wa Ukristo. Kama hauko kwenye msingi huo, basi wewe uko nje, umejenga mahali pengine. Rudi kwenye msingi. Sasa ili tusiwafanyie watu wengine yale ambayo sisi tusingependa kufanyiwa, lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Nisikize kwa makini. Ili tusiwafanyie watu wengine yale ambayo sisi tusingependa kufanyiwa, lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kujitambua. Lazima ujitambue, au tunasema Kiingereza self recognition au self awareness. Awareness of self. Recognizing yourself, self recognition. You recognize yourself. Kujitambua, kujijua, kujielewa. Mtu mmoja akasema, it is a key to master yourself. Self recognition, it is a key to master yourself. Yaani kujitambua ndio ufunguo wa kukufanya ujitawale. Kama haujitambui, ni ngumu sana kujitawala. Ninakwambia, ni ngumu sana kujitawala. Lakini ukijitambua kwamba wewe ni Mkristo uliookolewa ukasafishwa kwa damu ya thamani, Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako, na kwamba anachokitaka ni kwamba ujali hisia za wengine, uwafanyie watu yale ambayo wewe ungependa kufanyiwa, usiwafanyie wengine yale ambayo wewe usingependa kufanyiwa. Ukijitambua hivyo utajitawala. Lakini kuto kujitambua kutakukosea hali ya kujitawala. Sasa kujitambua ni pamoja na kujua udhaifu wako. Kama haujui udhaifu wako, wewe haujitambui. Kama haujui nguvu ulizonazo, wewe haujitambui. Una hasira, una midomo isiyo na adabu, lakini huna uvumilivu, lakini hujitambui. Hujui huo udhaifu wako, manake hata huna habari ya kushughulika nao. Na mimi nataka nikwambie hivi, kama tangu umeokoka mpaka leo bado unahangaika na midomo yenye kusema sema ovyo isiyo na adabu, basi una tatizo kubwa. Tatizo lako ni kubwa. Tatizo ni kubwa. Ulipaswa kuwa umeshakuwa na uwezo wa kutawala kinywa chako na vitendo vyako vyote viovu kwa msaada wa Bwana. Ukijua udhaifu wako, ni rahisi pia kujua udhaifu wa wengine. Ukijua kwamba mimi ni msema sema ovyo, utajua kwamba kumbe kuna wengine pia na wao wanasema sema ovyo. Kwa hiyo watakaposema ovyo kama mimi, niwavumilie. Lakini usipojua udhaifu wako, utawaona wengine ni wasema ovyo, alafu wewe ukajipa uhalali pale unaposema ovyo. Ukiwaona wengine wanawachukia wengine, wewe utajipa uhalali wa kuchukia wengine, kwa sababu hujui udhaifu wako wa kuchukia wengine. Hujui udhaifu wako kwamba wewe una vihasira hasira. Kwa hiyo ukiwaona wengine wenye hasira, utaona kama vile. Ukijua udhaifu wako, ni rahisi kujua na udhaifu wa watu wengine. Ukijua kushughulika na udhaifu wako, utajua pia kushughulika na udhaifu wa wengine, kwa sababu unashughulikaje na udhaifu wako? Maana yake utakwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, mimi kila ninachoongea najikuta tu nimemsema mtu, kila nimesema najikuta nimekasirika, ninaomba Bwana unisaidie. Kama hivyo ndivyo unavyoshughulikia udhaifu wako, basi utajua kushughulika na udhaifu wa mtu mwingine kwa upole na kumwambia, ndugu yangu, unachofanya sicho. Utaenda kumuombea, utamsemesha vizuri, kwa sababu unajua kushughulika na udhaifu wako. Na ndio maana Yesu anasema yale mnayopenda wengine wawafanyie, wafanyieni hayo hayo.
Usingependa mtu wewe aje aeleze udhaifu wako hadharani akakusema namna hiyo. Ungependa mtu aje akuite pembeni aseme namna hiyo, ndio ungependa hivyo. Mbona hufanyi kwa wenzio hivyo? Mbona hufanyi hivyo? Ukijua kushughulika na udhaifu wako, utajua namna ya kushughulika na udhaifu wa watu wengine pia. Ukiona mtu amejaa lawama tu juu ya madhaifu ya wengine, hana msaada kwa watu wengine, ujue huyo mtu hajitambui, hajijui wala hajui madhaifu yake. Na mtu mmoja akaandika akasema, you can't correct yourself if you are not self-aware. Kama hujitambui huwezi ukajirekebisha. Kama hujitambui huwezi ukajisahisha. Ndio maana unakuta mtu yuko tabia zake ni zile zile siku zote. Mke wake analia we, analia, habadiliki. Mme wake analia we, habadiliki. Kwa nini? Kwa sababu huyo mwanaume hajitambui. Angejitambua angejua udhaifu wake, kwamba udhaifu wake unaleta maumivu kwenye hiyo familia, unaleta maumivu kwa watoto, udhaifu wake unaleta maumivu kwenye hiyo kwaya, kwenye hilo kanisa. Angejitambua angerekebika. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu atupe sisi sote kujitambua, tuyajue madhaifu yetu ili tushughulike nayo. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Nikupe mfano. Twende kwenye Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 na ule mstari wa 21 mpaka wa 35. Anasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kumpa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akamwangukia akamsujudia akisema, sikiliza hayo maneno, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyewawia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Bali mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote. Lakini hakutaka, akasema akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake alipomwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa? I like it. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Anamuuliza kwa sababu umesikiliza kwa makini hapa. Huyu mtu alikuwa anadaiwa dinari 10,000. Bwana wake alivyokuja akawa hana uwezo wa kumlipa ile dinari 10,000. Bwana wake akamwambia, nitakuuza wewe, watoto wako na vitu vyako ili unilipe deni yangu. Akamwambia, nihurumie, nivumilie. Yule bwana akamvumilia, akamsamehe. Lakini anakwenda mbele kidogo, yeye anamkuta mtu aliyokuwa anamdai, akamwambia nivumilie, nisamehe. Yeye hakutaka kumsamehe, akamtupa kifungoni, akamkaba koo mpaka alipe senti ya mwisho. Sasa wale watumwa wake walivyoona vile walisikitika sana. Kwa nini walisikitika? Kwa sababu yeye alihurumiwa, Yeye alisamehewa, lakini yeye hakutaka kumhurumia mwenzake. Maana yake alichopenda afanyiwe yeye hakupenda kumfanyia mwingine. Kile ambacho hakupenda kufanyiwa yeye ndicho alichomfanyia mwingine. Yeye hakupenda kuuzwa, hakupenda kutovumiliwa, hakupendwa kufungwa, hakupenda, lakini ndicho alichomfanyia mwenzake. Alipenda kuhurumiwa, lakini hakupenda kumfanyia mwenzake huruma. Alipenda kusamehewa, lakini hakupenda kumsamehe mwenzake. Sasa yule bwana aliposikia akamuita akamwambia, wewe, kwa nini hukumtendea yule mwingine kama mimi nilivyokutendea? Haikukupasa kumtendea yule kama mimi nilivyokutendea? Haikukupasa kumtendea yule kama wewe ulivyotendewa? Ndiyo Yesu anasema pale, yoyote mnayopenda watu wawafanyie, mke wako akufanyie, mume wako akufanyie, waumini wako akufanyie, na wewe wafanyie wengine hayo hayo. Kama unapenda kuhurumiwa, na wewe wahurumie wengine. Kama unapenda kusamehewa, na wewe wasamehe wengine. Kama hupendi kunyanyaswa, kwa nini wewe unamnyanyasa mwingine? Anamwambia, na wewe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Maana yake kile ulichotaka ufanyiwe wewe ungemfanyia na mjoli wako. Alitaka kuhurumiwa, alitaka kusamehewa, ungemfanyia hayo kama wewe ulivyofanyiwa. Kwa maneno mengine, kile ambacho hukutaka wewe ufanyiwe, kwa nini umemfanyia mwenzio? Mbona kwako uliona maumivu? Kwa nini umeshindwa kupata hisia za maumivu ya mwenzio kwa vitendo vile vile ambavyo wewe kwako uliona maumivu, ukaona kwa mwingine sio maumivu? Huyu mtu hakuwa anatambua udhaifu wake, na kwa hiyo alikuwa na udhaifu ambao haukupata tiba. Kushindwa kushughulika na udhaifu wake kulimnyima fursa ya kumtendea mdeni wake vema. Ukishindwa kushughulika na udhaifu wako wewe, hutamtendea mwingine vema. Lakini ukiujua udhaifu wako, ukashughulika nao, ukimuona mwingine mwenye udhaifu kama ule, utajua namna ya kushughulika naye, kwa sababu na wewe umepita kwenye shida hiyo hiyo. Mungu akakuhurumia, Mungu akakushughulikia kwa upole. Kwa nini wewe unashindwa kumshughulikia mwenzako kwa upole, kumsaisha kwa upole? Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 51 mpaka wa 55, Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanapita kwenye kijiji fulani, alafu wale wanakijiji hawakuwakaribisha. Sasa wanafunzi wakakasirika sana, wakamwambia Yesu, tuite moto, tushushe moto kutoka mbinguni tuwateketeze hawa, hawana adabu hawa. Wanafunzi hawakuona, hawakupata hisia za maumivu ambayo wenzao wangeyapata kama moto ungeshuka. Hawakujua, hawakuona kabisa hizo hisia. Wao walichojua ni kuwateketeza tu, hawana adabu, hawashusha moto. Unajua Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia, hamjui ni roho gani mlionayo, ndio maana mnang'ang'ania tu shusha moto, shusha moto. Kwa nini msiseme kwamba hivi tutafanyaje tuwasaidie hawa walione kosa lao ili wasirudie kosa lao tena? Kwa nini unang'ang'ania tu shusha moto? Ni mara ngapi wewe umeamua kushusha moto kwa jirani yako? Ni mara ngapi umeamua kushusha moto kwa mkeo? Ni mara ngapi umeamua kushusha moto kwa mume wako? Ni mara ngapi umeamua kushusha moto kwa mchungaji wako? Ni mara ngapi umeamua kushusha moto kwa jirani yako? Sikia neno la Bwana mchana wa leo. Yesu anasema haujui ni roho gani ulionayo wewe. Kama ungekuwa na roho ya Kristo ungesema, amenikosea heshima sawa, lakini Kristo alikuja kwa ajili ya watu kama hawa. Bwana nipe hekima namna ya kushughulika na udhaifu wake ili nimrejeshe kwa Bwana aweze kuwa mtu mwenye adabu. Glory be to God. Kama amekuletendea chuki, hajakuonyesha upendo, mwambie, oh Bwana, hii ni fursa yangu ya kumwonyesha upendo. Kama yeye amenionyesha chuki, ninaomba unisaidie nimuonyeshe upendo. Nipe neema nimuonyeshe upendo. Glory be to God. Kwa sababu anasema hiyo ndiyo torati yote na manabii. Lakini mtu anasema sikumsalimia.
Yeye mwenyewe si anisalimie. Wewe hujitambui. Eti sikumsalimia kwa sababu nini? Yeye mwenyewe nisalimie. Hujui ni roho gani ulionayo. Sisi watu tuliookoka ni watu wa kujipendekeza tu. Kanuna unapeleka na mkono kabisa. Hataki una, yani anaangalia kuna na wewe sura unapeleka kule kule, unamwambia ndugu yangu ninakusalimia habari. Yaani ni watu wa kujipendekeza tu, wa kujipendekeza tu. Ndio hivyo. Ataona haya, ataona haya, atakupa tu mkono. Unaondoka zako. Bwana asifiwe sana. Huna haja ya kubadilisha njia. Ulimuona yule eti unapita huko. Wewe hujielewi, hujielewi, hujielewi. Akipita huko, pita kule kule alikopita yeye. Mwambie sijakuona siku nyingi bwana, nataka tu nikusalimie ndugu yangu wewe. Kwa sababu tunajua ni roho gani tulionayo. Glory be to God. Tuna roho ya Kristo, na roho ya Kristo ni roho ya upatanisho. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Inawezekana huku kanisani mtu kwa kujibu vibaya, ukavimba. Unajua ile unavyovimba, ukaumuka, lidude lililokaa ndani ile lishabadilisha sura namna hii. Kanijibu vibaya, kanijibu vibaya, kanijibu vibaya. Lakini ungetulia namna hiyo rohoni, ungesikia sauti ya upole inakwambia hivi, unakasirika nini? Mbona wewe kule nyumbani umemjibu vibaya mume wako? Mbona wewe kule nyumbani umemjibu vibaya mume wako? Huku kanisani tu umesemeshwa tu kidogo tu ndio unaona kwamba ni issue. Umeumuka kabisa namna hii, umevimba kabisa namna hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pointi yetu ya pili, ili tusiwafanyie watu wengine yale ambayo sisi tusingependa kufanyiwa, lazima tuzingatie yafuatayo. Pointi ya pili, kuwa muelewa hata kama huelewi. Sawa sawa. Nimesemaje Mama Trisha? Pointi ya pili. Aha, kuwa muelewa hata kama huelewi. Kwa sababu huelewi kwa nini amekufanyia ubaya. Unajua wanadamu unajiuliza, yani unakaza, hivi kwa nini kanifanyia hivi? Hivi huyu mwanaume ananionaje? Hivi kanifikiriaje huyu mwanamke? Hivi huyu yaani unajitesa bure. Unajitesa bure. Mwambie jirani yako kuwa muelewa hata kama uelewi. Maana yake ni hivi, yani kuwa muelewa kwake yenyewe ni hivi. Yaani hapa pote hapa tulipo hapa, sisi tumeathiriwa na anguko. Dhambi imetuathiri. Dhambi imetuathiri ndugu zangu. Ndio maana tunakoseana. Ndio maana mkeo anakukosea, mumeo anakukosea, yaani huwezi kupata malaika, utakosewa tu. Kwa hiyo ukishajua namna hiyo unakuwa mwelewa kwamba wamekusema sijui hujapendeza, sijui hujafanya nini, alafu ukanuna. Wewe hujawa mwelewa. Kuwa mwelewa kwamba ile hali ya dhambi ndio inayowasumbua hao. Kwa hiyo wanahitaji huruma zako. Ukishaelewa hivyo haitakusumbua kuanza kufikiri kwamba hivi wamenifikiriaje, kwa nini wamenisema hivi, kwa nini wameniambia hivyo. Utajipa vidonda vya tumbo bure. Kuwa mwelewa hata kama uelewi sababu iliyofanya waseme walichokisema. We kuwa mwelewa kwamba dhambi ndio inayowasumbua, wanahitaji huruma za Mungu. Wangekuwa wamekaa vizuri wasingeyasema hayo. Kwa hiyo wanahitaji maombi yako, hawahitaji kununa kwako, hawahitaji kujitenga kwako, wanahitaji msaada wako wa maombi ili wakae vizuri. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Tuko pamoja. Mwambie jirani yako tutaiva tu. Yes. Hapa hatuhitaji gimbi chelema, hatuhitaji magimbi yote hapa ndani yataiva. Bwana asifiwe sana. Unataka kulazimisha kuelewa mambo tu mpaka ujue kwa nini walinisema hivi, kwa nini walifanya hivi. Hutakaa ujue na utateseka, utapata madhara kule. Kuwa mwelewa hata kama uelewi. Unapoendelea kujiuliza uliza, kwa nini amenifanya hivi, amenionaje, unakosa mawazo sahihi. Unafungua mlango wa shetani kupenyesha ajenda zake. Unatengeneza majibu yasiyo sahihi, na matokeo yake utafanya mambo ambayo si sahihi au hayampendezi Mungu. Na wakati huo huo unadhani kile Unachokijua wewe kwa wakati huo ndio ukweli pekee. Unajua mtu asipoelewa jambo, kwa nini watu wamemfanyia hivyo? Kwa hiyo yale mawazo yatakayokuja yale ya kwake ndio anaona kwamba huo ndio ukweli pekee. Hajui kwamba kuna ukweli mwingine. Kwa hiyo hatataka kujipa muda kutulia, kusema wale wananichukia tu. Ukimwambia bwana wale hawana shida na wewe, wale yani anachokijua yeye ndicho ameking'ang'ania hicho, hataki mambo mengine tena. Ili uwe mwelewa, hata kama uelewi, lazima ujipe muda wa utulivu, utafute fikra mbadala, hata uulize wengine pia wakupe fikra tofauti, kwamba hivi jamani, hili mnalionaje hili? Mimi nimefikiria kuachana na mke wangu, nyinyi mnaonaje? Ukipata mtu mwingine atakwambia, kwani wewe baba yako na mama yako wangeachana, wewe ungeishi kwenye maisha gani? Kwa nini ujifikirie wewe usifikirie watoto wako? Unafikiria hisia zako tu. Lakini kama unafikiri kwamba ukweli ulionao wewe ndio ukweli pekee, utasema mimi namuacha, mimi namuacha, mimi namuacha. Hapana, kuwa mwelewa hata kama uelewi. Tafuta mtu mwingine akupe mawazo mbadala. Utajikuta unaacha kumtendea mtu lile jambo ambalo huenda lingemuumiza, huenda lingeleta matokeo mabaya. Unaamua kuliacha namna hiyo. Unapokosa kuwa mwelewa, unapoteza hali ya kujali na kumthamini mwingine, utu wake na heshima yake. Unakuwa kama mnyama, kwa sababu hutaki kuelewa, hui muelewa hata kama uelewi. Kwa hiyo unachotaka wewe ni kufanya kile ambacho unataka kufanya dhidi ya yule mtu mwingine, kwamba nitapiga, nitamwacha, nitateketeza, nitafanya hivyo, kwa sababu umekataa kuwa mwelewa hata kama huelewi. Hujajipa muda. Kukosea kwa mtu, kama nilivyosema, kukosea kwa mtu dhidi yako hakukupi wewe uhalali wa kumtendea yule mtu mabaya ili kumkomesha, ili kumlipizia kisasi. Hapana. Kwa sababu ungekuwa na akili ungejua tu kuwa hata wewe unawakosea wengine, na unapowakosea wengine huwa unahitaji huruma zao. Kuwa mwelewa tu kwamba watu sisi tumeanguka kwenye dhambi, ni kwa neema ya Mungu tu, na kwa sababu hiyo tunakoseana tu sana sana tu sana tu. Ndio maana Yohana kwenye sura ile ya 11 kitabu cha Mathayo, Yohana unajua alitangulia kumtengenezea Yesu njia. Kwa hiyo akawaambia watu tubuni kwa sababu nyosheni mapito yake, anakuja mfalme na hivyo. Yesu alipokuja, Yohana akawa amefungwa gerezani kwa sababu alimwambia sijui Herode kwamba sijui anatembea na mke wa ndugu yake na nini, na ikapelekea mpaka kukatwa kichwa. Lakini kabla hajakatwa kichwa, akiwa gerezani, Yohana ilimshangaza sana kwamba anasikia Yesu huko nje anahubiri. Sasa huyu ndio Yesu yule tuliokuwa tunamhubiri au tumtazamie mwingine? Kama ndiyo yeye, mbona haji kuniangalia gerezani? Mbona hafanyi jitihada zozote za mimi kuachiliwa? Kwa nini? Ilimsumbua. Lakini Yohana alikuwa mwelewa, japo alikuwa haelewi sababu iliyomfanya Yesu asifanye nini, asiende gerezani. Na kwa sababu hiyo akawatuma wanafunzi wake, akasema nendeni mkamuulize kwamba ndiyo yeye au tumtazamie mwingine, kwa sababu inawezekanaje asije kuniona gerezani? Inawezekanaje asije kufanya jitihada za kuniwekea dhamana? Huyu ndio Yesu yule. Yohana alikuwa anatengeneza hali ya kuelewa hata kama haelewi. Vinginevyo angeanza kumrushia Yesu madongo. Mimi nimekutumikia hizo siku zote, wewe unaniachaje namna hii? Wewe Yesu mbinafsi sana, unajipenda wewe mwenyewe tu. Nimekutangulia, nimekutengenezea njia, sasa hivi ndio unaniona mimi sifai. Angalia sasa, nimefungwa, wewe ndio unaendelea tu. Angeanza kusema mengi Yohana, lakini Yohana alikuwa mwelewa, japo alikuwa haelewi sababu ambayo ilimfanya Yesu asifanye nini, asiende kumfungua kule gerezani. Nataka kusema namna hii, Kama unakosa kuwa mwelewa, hata kama uelewi, unapokosa kuwa mwelewa katika situation, utakuwa mtu wa lawama. Utasema kwamba hawa hawanipendi, ndio maana nimewaomba hela wameninyima. Kwa nini usifikirie kwamba na wenzako pia hawana, ndio maana hawajakupa? Unaanza kulalamika, wanajipenda wenyewe tu, hawajui matatizo ya wengine. Wewe mbona hutaki kujua matatizo ya wengine? Bwana asifiwe sana. Kuwa mwelewa hata kama uelewi. Kama wewe huna, wengine wanakuwa nacho vipi sasa? Lakini watu wanalaumiana sana. Ndugu gani? Ndugu zangu we, nimewaomba hawataki kunisaidia, lakini wao mambo yao wanakwenda tu. Unajua wanaishishije huko ndani? Unajua wanaishishije? Kuwa mwelewa hata kama uelewi. Hapigi simu siku hizi yule, anajivuna sana, analinga sana. Nataka nikwambie ndugu yangu, kuwa mwelewa hata kama uelewi. Wewe jua tu kwamba huenda apigi simu, labda tu ametingwa na mambo, labda simu yake imeharibika au vinginevyo. Kuwa mwelewa tu. Lakini usipokuwa mwelewa utaanza kujaza mambo. Na mimi sipigi simu, Kama yeye apigi na mimi sipigi simu. Analinga sana. Unaona nini? Shida yako hutaki kuwa mwelewa. Kuwa mwelewa hata kama uelewi itakusaidia kutokuwatendea wengine yale ambayo wewe huyapendi kutendewa. Wewe unapenda kupigiwa simu, basi mpigie huyo ambaye hakupigii, mjulie hali wewe. Sisi watu wa Mungu sio watu wa kushindana shindana, eti hafanyi na mimi sifanyi, hafanyi. Wewe utakuwa hujitambui. Mwambie jirani yako kuwa mwelewa hata kama uelewi. Mmekaa kwenye kwaya namna hii, mwenzako katoa neno limetoka namna hii, ghafla sura yako inabadilika na unaanza kuumuka namna hii. Pale pale jiambie tu, nafsi yangu, kuwa mwelewa hata kama uelewi kwa nini lile neno limechomoka namna hii. Huenda nia yake ilikuwa nzuri, ila namna alivyosema hilo neno ndio imekuwa mbaya. Kuwa mwelewa hata kama uelewi. Lakini ukianza kusema hivi kwa nini kasema? Inaonekana alidhamiria yule alidhamiria, alikuwa ananilenga mimi tu hivi na nini, utapata shida sana na utafupisha maisha yako bure. Nakwambia, kuwa mwelewa hata kama uelewe. Emotional intelligence. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mtu mmoja akasema, your perspective is not the only reality. Mtazamo wako sio ndio ukweli pekee. Tafuta kujua mitazamo mingine, watu wengine wanaonaje jambo hilo, fikra mbadala, ili utoke kwenye hiko kifungo. Jambo la tatu, tunawezaje kujiwekea hiyo hali ya kutokuwatendea wengine yale ambayo sisi hatupendi kufanyiwa? Jambo la tatu ni outcome challenge, au athari za maneno au vitendo vyako. Kutokujua athari au athari za maneno au vitendo vyako, kutokujua matokeo au athari za maneno au vitendo vyako. Hali ya kukosa kujua madhara ya maneno au vitendo vyako kwa wengine vinapelekea kutokujali hisia zao. Yaani huwezi kujiuliza kwamba hivi nikilinena hili neno kwa mke wangu nadhani litamuumiza muda mrefu. Nachagua kuto kusema neno hili, nitatafuta maneno mengine. Nikisema neno hili kwa rafiki yangu litamuumiza, nachagua kuto kulisema hili. Yaani unajali hisia za mtu mwingine. Lakini ukiona mtu tu anaporomosha tunaporomosha, ujue huyo hajali hisia za mtu mwingine, hajali matokeo ya yale maneno anayokwenda kuyasema au vitendo anavyokwenda kuvifanya. Matokeo yake anapeleka maumivu kwa mtu mwingine. Ni kama vile msumari wa moto, nilisema wiki iliyopita. Neno lako linaweza likawa kama msumari wa moto. Hata ukitoa namna hii patapona, lakini kovu litabaki pale. Nikakuuliza, umetengeneza makovu mangapi kwa wanakwaya wenzako kupitia maneno yako? Umetengeneza makovu mangapi kwa mkeo, kwa mumeo? Umetengeneza makovu mangapi kwa wenzako kwa vitendo vyako na maneno yako? Kwa sababu unaweza ukamwona mtu amepona, lakini kule ndani kuna vidonda vingi ambavyo vimetengenezwa na maneno yako, vimetengenezwa na vitendo vyako vya dharau na Kejeli na kutokuwa na heshima vimetengeneza vidonda. Ni mara ngapi umetengeneza hayo? Ni kwa sababu haujali hisia za mwenzio. Anasema Yesu, yoyote mnayotaka watu wawatendee ninyi, watendeni na wenzenu hayo hayo. Usingependa wewe hisia zako ziumizwe. Kwa nini unaongea neno la kuumiza hisia za mwenzio? Kwa nini unatenda kitendo cha kuumiza hisia za mwenzio? Badala ya kutafuta namna ya kushughulikia tatizo, lakini katika namna positive, katika namna ambayo haitamletea madhara. Kwa sababu haya, umemtukana matusi na kumwonyesha yote uliweza kumwonyesha, umeacha kule ndani vidonda, alafu huku nje mambo yamekwisha. Lakini kila akikuangalia namna hiyo, huyu ndio mume wangu ambaye ananitukana kila siku. Kwa hiyo hata siku tu mambo yamekwisha, ukimwambia baby, I love you, huku ndani anakuangalia sasa, kweli hiyo unaniwish kweli au unanisanifu? Au unanisanifu kwa sababu nini? Vidonda vimebaki huko ndani ambavyo ulivitengeneza mwenyewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Mwangalie Mordekai na Haman. Haman hakujua matokeo au athari au maumivu ya msalaba aliyotengeneza dhidi ya Mordekai. Kwa hiyo yeye akatengeneza, tukasema huyu mpuuzi atundikwe hapa, atundikwe hapa. Na ndivyo tulivyo sisi. Yaani tunashabikia kutenda mambo ya kuwaumiza wengine, kwamba nitamkomesha, nimemwambia haya, nimemtendea hivi, nimemdhibiti mambo haya. Lakini ule msalaba ule Haman ukageuzwa kwake namna hii. Badala ya kutundikwa Mordekai, akatundikwa yeye ili apate maumivu yale yale. Wakati mwingine Mungu huwa anageuza yale mabaya tunayowatendea watu, anatugeuzia namna hii. Mabaya unayomtendea mkeo, unayomtendea mmeo, jirani yako, Mungu wakati mwingine anageuza namna hii kwa njia nyingine, yanakujia wewe ili upate maumivu yale, uone kilio alichokuwa analia mwenzako. Kilio alichokuwa analia mwenzako. Lakini jambo la nne, na mambo matano tu, la nne na la mwisho linakuja, kuwa na utayari wa kuepuka ugomvi. Kuna watu wanapenda ugomvi jamani, kuna watu wanapenda shari. Yaani kama hajagombana na mtu hajalala siku hiyo, lazima akatafute mtu wa kugombana naye. Lakini ili usimfanyie mtu mambo ambayo ungefanyiwa wewe ungeumia, jiepushe na ugomvi, kwa sababu ugomvi unakupa roho ya kumfanyia mtu mambo ya kumkomesha, mambo ya kumdhalilisha, mambo ya kumuumiza. Haijalishi ni mumeo, haijalishi ni mwanao, haijalishi ni jirani yako. Ugomvi unakuweka kwenye mazingira ya kusema sasa nitakuonyesha, ndio ugomvi. Lakini ukishakuwa na utayari wa kuepuka ugomvi, maana yake utatafuta hata lugha ya kuongea. Utaona hapa mwenzangu kashapanda juu, ameona nimemdharau, anataka yeye aonekane mkubwa. Wewe utafanya nini? Utashuka, maana hutaki ugomvi. Bwana asifiwe sana. Hutaki ugomvi. Kwa hiyo kwa misingi hiyo hutaongea neno baya, kwa sababu wewe huna ugomvi. Hutatenda kitendo kibaya cha kuumiza nafsi yake, kwa sababu vitendo hivyo vingefanywa kwako, vingekuumiza na wewe. Kwa hiyo unaona kwa sababu gani? Baba yangu alini influence sana marehemu. Nilikuwa naona mama akianza tu maneno yake, baba alikuwa hapendi ugomvi, na watoto wote tunamjua baba kwa hilo na tunampongeza kwa hilo. Yaani ametuathiri sisi sote kwa hilo. Baba ananyanyuka tu taratibu, anakwenda zake ndani, haongei. Kwa nini? Sio kwa sababu hajui kuongea, sio kwa sababu hana maneno ya kuongea, lakini kwa sababu hataki awe provoked akatamka maneno yatakayokwenda kumuumiza yule mama, au akafanya vitendo vitakavyokwenda kumuumiza yule mama. Kwa sababu hiyo anaondoka eneo la tukio, ataenda ndani au ataenda mahali kwingine kokote, kujiepusha na ugomvi. Kwa sababu ukisharuhusu tu ugomvi, utamfanyia mwenzako yale ambayo ukija kutulia utasema Hata mimi ningefanyiwa yale, kwa kweli ningeumia. Kwa nini nilimfanyia mwenzangu? Utajikuta kwamba ugomvi ndio ulikusababisha umfanyie mtu yale ambayo sasa unajutia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukiepuka ugomvi, unaepuka kumfanyia mwingine yale usiyopenda wewe kufanyiwa. La mwisho, chagua kutumia njia sahihi ya kuonyesha hisia zako. Unaweza ukawa na hisia za maumivu huku ndani, hisia za hasira, kila kitu, lakini huwa nawaambia, na hii ichukueni watoto wangu, saa umekasirika, hata kama uko kwenye kikao, usiongee. Usiongee, kwa sababu pale kichaa kishapanda. Pale huna busara, pale huna busara. Hutaangalia kwamba huyu ni mume wangu, hutaangalia kwamba huyu ni mke wangu, hutaangalia kwamba huyu sijui ni nani, hutaangalia, utasema unayotaka kusema. Kwa hiyo chagua kutumia njia sahihi ya kuonyesha hisia zako, hata kama umekasirika. Sio lazima kubwatuka ndio watu wajue umekasirika. Hapana, unaweza ukaongea kwa upole, maneno machache uliyoyachagua, watu watajua tu kwamba mchungaji hili alikumfurahisha. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kutukana matusi, kufanya nini, wewe ndio sasa watu wajue umekasirika. And then inasaidia kitu gani? Utakuwa umeachieve nini? Aya, umeshatukana hayo matusi, umeshasema hayo maneno yote makali makali, ushapiga mtu sasa, alafu inakusaidia nini? Kama wewe ungekosea na watu wakakutreat kwa namna hiyo ya kukupiga na kusema neno makali, wewe usingepata maumivu. Kwa nini umefanya hivyo kwa mtu mwingine? Yoyote mnayotaka watu wawafanyie, wafanyieni hayo. Yale msiotaka wengine wawatendee ninyi, kwa maana yatawaletea maumivu, msiwafanyie wengine, mtawaumiza. Sasa hisia zinaonekana kupitia maneno au vitendo, ndio utajua huyu mtu ana hisia za utulivu au ana hisia kali. Uchaguzi ni wako na hakuna bahati mbaya katika hilo. Hakuna bahati mbaya. Uchaguzi ni wa kwako, kuropoka au kutokuropoka. Na ukitaka kuona kwamba hakuna bahati mbaya, nikupe mfano mzuri. Hapa kanisani, hapa. Hata mimi ningefanya nini hapa? Labda nibadilishe hiyo. Niseme hivi, nawaoneaga sana wanakwaya. Ngoja niwaonee wanakwaya kidogo. Mazoezi ya kwaya yanaendelea. Mimi mchungaji nimekaa pale nyuma, naangalia kwaya inavyokwenda. Yaani wote watakuwa na discipline. Hakuna atakayeongea ongea wala hakuna atakayemjibu mwenzake vibaya wala nini. Kwa nini? Wamechagua kukaa hivyo kwa sababu kuna mtu anayemrespect. Wamechagua. Lakini ngoja mchungaji aondoke, wabaki wenyewe. Watakuwa pia wamechagua kuvunjiana heshima kwa sababu ni uchaguzi. Kwa nini waliweza kuwa na discipline mchungaji alivyokaa kule nyuma? Na kwa nini sasa mchungaji kaondoka ndio wanajidai kwamba hawawezi kuheshimiana na kufanya mambo kwa ustaarabu? Kwa nini? Shida ni uchaguzi. Kwa nini nyumbani kwako mke wako unaweza kumtukana tu ukasema hivyo, na mumeo unaweza ukamtukana tu ukasema hivyo, lakini huwezi ukafanya hayo mbele ya mchungaji hapo. Hapo utakuwa Bwana asifiwe baba, Bwana asifiwe. Lakini kama sio wewe yule uliyeropoka yale maneno kule nyumbani kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa jirani, kama sio wewe vile, shida ni nini? Uchaguzi. Sasa chagua kuonyesha hisia zako kwa njia za kistaarabu. Huyo ndio mtu aliyemshiba Yesu Kristo. Yaani kuonyesha hisia zako kwa njia za hasira, chuki, mihemko na nini ni upuuzi mtupu, ni ushetani, au sio Ukristo, sio Ukristo. Sio Ukristo. Hakuna bahati mbaya nimesema katika, ukiona mtu kakutupia maneno makali ujue amechagua kufanya hivyo. Maana yake sikwambie kwamba sikuwa na uwezo wa kujizuia. Amechagua. Mtu mmoja akasema tunashindwa tu kuchagua namna ya kufa, namna tutakavyokufa na siku ya kufa. Hiyo hatuwezi kuchagua, lakini namna utakavyoishi Kila mtu ana uwezo wa kuchagua kwamba hizi ni principles zangu, siwezi kuropoka, siwezi kukurupuka, siwezi, nachagua kuishi namna hii. Haya ndiyo maisha yangu, iwe nyumbani, iwe hapa, iwe mahali kokote, haya ndiyo maisha yangu. Juzi nikawa nawauliza dada za familia yangu kwenye simu namna hii, nikamwambia nitajie tabia moja ya baba marehemu ambaye uliipenda ukiona kwenye maisha yake na unasema hakika hii nitafanya nini, nitaienzi maishani mwangu. Kila mtu aliandika vitu, kuandika tena kimoja, kila mtu aliandika, mzee wetu alikuwa mvumilivu sana bwana. Baba alikuwa hapendi ugomvi na mtu. Baba alikuwa hana majivuno, alikuwa ni mpenda watu sana. Baba alikuwa anaheshimu ndoa yake, alipenda sana watoto wake, alijali sana, hakuwa mtu wa hasira. Yaani nikikuonyesha ile message nasoma na mpaka machozi yananitoka. Nikawa najiuliza, mimi leo nikilala watu watanieleza mimi kama ni mtu wa design gani? Wewe leo ukilala watu watasema wewe ulikuwa nani? Watakukumbuka kwa lipi? Kwamba yule mtukanaji matusi yule, yule mtu wa kulipuka lipuka na hasira yule, yule mtu wa kujidai yule, wewe watu watakukumbuka kwa lipi? Wewe watakukumbuka kwa lipi? Chagua namna ambavyo unataka kuishi leo hii kabla haujalala. Yesu anasema yoyote mnayotaka watu wawafanyie, wafanyieni hayo, wafanyieni hayo. Kipimo kiwe hisia zenu. Mkiona kwamba hisia zenu zinakataa kwamba lile unalotaka kumwambia au kufanya, ukiona unalirudisha kwako hisia zinaumia, jua hiyo hapana. Chagua mtindo mwingine wa kufikisha ujumbe, badilisha. Chagua mtindo mwingine wa kutekeleza hiyo, kwa sababu wewe ungefanyiwa hayo hayo yangepata maumivu, ungesikia maumivu makubwa sana na ungelalamika, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanionea? Kwa nini wa hivi unanidhalilisha? Lakini wewe kwa nini unafanya hayo kwa jirani yako? Kwa nini unafanya hayo kwa mkeo? Kwa nini unafanya hayo kwa wenzio? Kwa nini? Ni kwa sababu hujali. Hata ukiumiza hisia za mwingine, potelea mbali. Umechagua hilo. Ukiumiza hisia za mtu ambaye unaendelea kuishi naye, ujue utakayeathirika ni wewe, kwa sababu umemtengenezea vidonda vitakavyokuwa vinavuja damu. Hata saa ambayo unamuonyesha upendo, vile vidonda vinaendelea kutoa damu tu, kwa sababu umeyatengeneza haya, umeyatengeneza haya. Huko moyoni atakuwa ana vidonda, ana makovu ya maneno na vitendo vyako. Bwana asifiwe sana. Watoto wangu, tumelielewa somo vizuri. Ilikuwa niendelee leo na somo langu kuhusu mambo ya ushuhudiaji, lakini Bwana akageuza namna hii, ilibidi nitii. Na wiki ijayo na somo linalofanana na hili ambalo Mungu alinipa akayaunganisha namna hii. Lazima nilimalize hilo ndio niendelee na vitu vingine. Hasira yangu hasara kwangu, somo linalokuja wiki ijayo. Hasira yangu hasara kwangu, kwa sababu na hilo nalo linahusisha hisia, linahusisha hisia. Kwa hiyo usikose, anza kumuomba Mungu. Mungu ametupitisha kwenye mambo ya msingi. Usiache somo hili lipite, lifanyie kazi. Mwambie Bwana, umenena na mimi, nisaidie. Nimewatendea wengine mambo ambayo kama ningetendewa mimi kwa kweli ningelia, yangeniumiza, lakini sikujali hisia za wengine. Ninaomba Bwana unisaidie kwa maneno yangu na kwa vitendo vyangu, niweze kujali utu wa mke wangu, niweze kujali utu wa mume wangu, niweze kujali utu wa binadamu wenzangu, nisifanye yale ambayo yatawapelekea maumivu, nichague kuwatendea yale ambayo mimi ningependa kutendewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Naomba uombe, naomba uombe. Kama ni kwenye toba, nenda kwenye toba. Nenda kwenye toba. Wewe unajijua vizuri kuliko mtu mwingine awaye yote. Nenda kwenye toba. Na ikibidi, kama una uhakika umemuumiza mtu kwa hayo mambo ambayo wewe ungefanyiwa, Muombe msamaha tu, ndio maisha yetu ya Ukristo. Kama ni mke, kama ni mume, mwambie nisamehe. Nisamehe. Kama ni rafiki, kama ni jirani, mwambie nisamehe. Tuanze upya, tuanze upya. Vidonda vile vipone. Kwa sababu nimetambua, sikuwa najua haya kabla ya kufundishwa, lakini nimefundishwa, nina kila sababu ya kuyaweka haya kwenye matendo. Yes.
Hakuna weza,
Yes, Lord. Hakuna usiloweza Bwana.
hakuna usiloweza,
Bwana, hakuna usiloweza Jehova. Yes.
hakuna usiloweza,
Nyosha mikono yako kwa Bwana, funga macho yako, mtafakari Mungu. Tafakari wema wake na ukuu wake.
hakuna usiloweza,
Yes. Yesu.
hakuna,
Yesu. Jesus. Tuhurumie Bwana.
hakuna usilo.
Tuhurumie Yesu.
Hallelujah. Oh, hakuna usilo.
Tuhurumie Yesu. Tuhurumie Yesu.
Oh, hakuna usilo.
Yes.
Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza.
Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, na kwa moto Mtakatifu, kwa damu ya Yesu.
Hakuna.
Bwana, nisamehe, ninaomba msamaha kwa kuwatendea yale ambayo mimi nisingependa kutendewa Mungu wangu na Bwana wangu.
Usiloweza. Hakuna usilo. Hakuna usiloweza Bwana Yesu. Hakuna usiloweza. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Hakuna usilo. Tunakiri hakuna usiloweza Bwana Yesu. Tunalibariki jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kwa toba.
Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba.
Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu?
Mwambie Bwana, hakuna usiloliweza. Umeona moyo wangu, umeona maisha yangu. Oh, nimewatendea wengine vibaya, sikuwatendea wengine vile navyonistahili. Yesu, tuhurumie e Bwana, tuhurumie Mfalme, tuhurumie Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes.
Tunalibariki jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ni nani aliye kama wewe Bwana wa mabwana? Ni nani aliye kama wewe mfalme wa falme? Tuna kila sababu ya kukuinua Mungu uliye na uweza. Tuna kila sababu ya kukutukuza mfalme wa falme. Tunakiri ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya upendo wako wa pekee. Asante kwa ajili ya neema yako ya pekee. Asante kwa ajili ya fadhili zako Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalibariki jina lako Mfalme, tunalitukuza jina lako Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakiri ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi wakati huu tutakwenda kuahirisha ibada yetu. Hebu mahali ulipo nyosha mikono yako juu. Tunapokwenda kuahirisha ibada yetu, tamka neno lolote.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo ametendeka, hata kwa ajili ya neno lake ambaye amesema nasi siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tunalibariki jina lako mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Asante kwa ajili mfalme, kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu lilikusudia kwa ajili yetu mchana wa leo. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, maana hakika Mungu wetu umesema nasi, maana hakika Bwana umenena na maisha yetu, maana hakika Roho Mtakatifu umenena na kila mmoja mmoja. Tunajiachilia mikononi mwako Mungu mwenye uweza. Tunakusii Bwana ukatawale katika maisha yetu. Tunakusii yale ambayo Mungu umenena kwa ajili yetu yakapige muhuri katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi kila mmoja mmoja mikononi mwako, ninamwachilia kila mmoja mmoja mikononi mwako. Tunakusii Mungu usitupungukie wala kutuacha, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu wetu, tunapotawanyika tunatamani Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi, ukatawanyike na kila mmoja mmoja. Mkono wako wenye nguvu na uponyaji ukawe juu ya kila mmoja mmoja. Ulinzi wako mfalme ukaimarike juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ambazo Bwana zitakwenda kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pasiwepo na kila namna yoyote ambayo itatenda kazi kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunalibariki jina lako mchana wa leo. Tunakusii Mungu kawe pamoja nasi, ni kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu tukiomba na kuamini,